Kikosi cha makomando 10 wa kijeshi kinatumwa kwa ajili ya kwenda kuizima vita ya kikabila inayoendelea kwenye nchi ya Biko, mji wa Boga, ikiwa ni ombi la siri kutoka kwa rais wa nchi hiyo kuja kwa rais wetu. Makomando wote tulikutania kwenye mpaka wa nchi yetu na nchi ya Biko, ambayo ndiyo yenye mji wa Boga. Kufika pale tukakutana wote usiku wa saa 8 pembezoni mwa mto ambao ndio mpaka kati ya nchi yetu na nchi ya Biko. Operesheni ile ilikuwa ni ya kikazi kwa makomando wenzangu wote, lakini ilikuwa ni operation tofauti kwangu. Mama yangu mzazi alikuwa yupo Boga, ameenda kumtembelea dada yake aliyeolewa huko miaka mingi iliyopita. Machafuko yamemkutia huko. Tangu machafuko yaanze, sijampata hewani mama yangu. Sijui yupo hai au amekufa, sijui chochote. Kwangu operation ile ilikuwa ni operation maalum ya kwenda kumtafuta na kumwokoa mama yangu. Jina la mama yangu anaitwa Bi Aziza. Operation ile iliitwa Operation Blue, lakini kwangu mimi haikuwa Operation Blue, ilikuwa ni Operation Aziza. Kwetu tumezaliwa watoto watatu, mimi na dada zangu wawili. Mimi ndiyo mtoto wa mwisho kuzaliwa. Dada zangu ni wakubwa kwangu. Jukumu la kuhakikisha najua mama alipo na kumwokoa limeachwa kwangu. Kwenye ngazi ya familia, mimi ndiyo tumaini pekee lililobaki kwa dada zangu kwenye hili swala la kwenda kumwokoa mama. Kwanza kwa kigezo cha wanaume, lakini pili kwa kigezo cha wanajeshi. Lilipokuja swala la Operation Blue, sikumuhusisha ndugu yangu yoyote yule kwenye familia wala kutoa taarifa kuwa ninasafiri kuelekea Boga kwa ajili ya kutekeleza Operation Blue, kama jinsi maadili ya kazi yetu yanavyotutaka kwenye operation za siri kama zile. Mimi ndio nilikuwa tumaini pekee lililobaki kwa dada zangu kwenye lile swala la kwenda kumuokoa mama. Basi pale pembezoni mwa mto, kila mmoja alikuwa amekuja kwa njia yake. Kile kilikuwa ni kituo cha makutano. Kila komando alitakiwa kutumia njia yake kuhakikisha anafika pale saa 8 kamili za usiku, ili safari na operesheni ianzie rasmi kutokea pale. Operation Blue ilikuwa ni operation iliyoendeshwa kwa siri, haikuwa operation rasmi. Ilikuwa ni ihsani ya rais wa taifa letu kwa rais wa taifa la Biko. Halikuwa jambo linalofahamika kitaifa wala kikanda. Basi tulikusanyika pale tukatengeneza bezi ya muda. Ilikuwa ni bezi ya masaa mawili kutoka saa 8 usiku mpaka saa 10, ambao ndio ulikuwa muda wa kuianza safari kuelekea mji wa Boga, umbali wa kilomita 160 kutoka pale tulipokuwa tumekutana. Basi tukajipanga kivita. Kwa kuwa sote tulikuwa na rank moja ya kijeshi, basi aliyekuwa na jina lenye herufi ya mwanzo ndio automatically akawa kiongozi wa kikosi kile kidogo cha makomando 10. Kikao chetu cha kujadili route na kufinalize operation yote kilitakiwa kiwe cha masaa mawili, ili itakapofika saa 10 kamili tuvuke mto na kuianza rasmi safari ya kuelekea Boga. Kiongozi wetu alikuwa ni Staff Sergeant Abdulrazak Machimbo, ambaye kwa jina maarufu alikuwa akiitwa Komando Kizibo. Kizibo akagawa majukumu pale kwenye ile base. Kwa kuwa ilikuwa ni base ya muda, majukumu aliyogawa Kizibo yalikuwa ni cycle responsibility, yani majukumu mzunguko. Kila mmoja atapita katika kila jukumu. Kwa pale majukumu yalikuwa ni mawili tu: kujadili na kudesign mission na kulinda, ambapo kwa mujibu wa cycle responsibility kila mmoja katika kikosi atashiriki katika majukumu yote mawili, atalinda na atashiriki katika kujadili na kudesign mission. Jukumu la kiulinzi kwa muda wote wa masaa mawili ya pale kwenye ile base ya muda litakuwa ni jukumu la kila mmoja kwa utaratibu wa kupokezana dakika 40 40 za kiulinzi. Katika kila dakika 40 makomando wawili watatakiwa kujiposition kwenye senta za kiulinzi, huku makomando 8 watakaobaki watatakiwa kubaki kwenye kikao kujadili route na kudesign mission nzima, ambapo kwa masaa mawili kila mtu kati yetu sisi atakuwa na jukumu la kiulinzi kwa dakika 40. Kuna dakika 45 kwenye masaa mawili, na kila dakika 40 zitalindwa na makomando wawili, ambapo kwa masaa mawili yenye dakika 45 makomando wote 10 watakuwa wameshiriki jukumu la kiulinzi specifically. Basi tukafanya designing yetu kwa hesabu zile kilomita 160 tutatumia masaa 5 kuzitembea, na tutakuwa tukitembea kwa mtindo wa double lizard, ambao ni mtindo wa kuongozana makundi mawili kwa ruti mbili tofauti zinazoelekea kwenye destination moja. Faida ya mtindo huu ni kukiepusha kikosi kushambuliwa kwa pamoja, lakini pili, ni rahisi mission kukamilika hata kama ikitokea kikosi kimoja kikashambuliwa. Kikosi kingine kitakuwa na jukumu la kukamilisha operation kama ilivyopangwa. Lakini ni mtindo mzuri sana unaotumika kama mbinu ya kumvuruga adui, hususan kwa sisi ambao tunakwenda kutekeleza operation ile kwa siri. Lakini kwenye masaa hayo matano tutakuwa na vituo vitano ambavyo tutasimama na kukutana makundi yote mawili ambayo yalijigawa kwenye mtindo wa double lizard. Njia yetu ya kuelekea Boga ni njia ya porini, sio njia inayotumika na watu. Ni njia ambayo unapita kwenye milima yenye mawe na makorongo, lakini kwenye msitu mkubwa upande wa mashariki ya mji mdogo sana wa nchi ya Biko unaoitwa Magamba, na tutatokea kwenye pango la Ulindu ambalo ndilo lango kuu la kuingilia mji wa Boga, mji ambao ndio tunatakiwa kwenda kutekeleza operation yetu, Operation Blue. Kwa ruti yetu tuliyochagua, tutapita katika vituo vyetu vitano katika majira tofauti. Vituo vitatu ni vituo tutakavyopita mchana, kwa maana jua likiwa limeshachomoza, na vituo viwili ni vituo ambavyo tutapita jua likiwa bado halijachomoza. Vituo ambavyo tutapita wakati jua likiwa bado halijachomoza ndio vitakuwa vituo vyetu tutakavyoanza navyo baada tu ya kuianza safari yetu kuelekea mji wa Boga kutokea pale tulipoweka base ya muda, huku designing ya operation yetu ikiwa imejikita kwenye kwenda kuteka na kuua viongozi wa pande zote mbili za kimapigano ambao walikuwa wameugawana ule mji wa Boga, upande wa kaskazini ya Boga ukimilikiwa na kabila la Wandiba na upande wa kusini ukimilikiwa na kabila la Watimba, makundi ambayo nguvu zake zilikuwa ni silaha za jadi na silaha chache sana za kivita ambazo ni silaha za moto. Basi designing ikawa imekamilika na ilikuwa ikionyesha kuwa tukifika mji wa Boga kupitia pango la Ulindu tutajigawa kwa mtindo wa Spider Force, mtindo wa kutoka mmoja mmoja kulizunguka eneo la kaskazini mpaka tuweze kuwakamata viongozi wa kabila la Wandiba ambalo ndio wanaomiliki eneo la kaskazini mwa mji wa Boga. Halafu tutafanya vivyo hivyo kwenye upande wa kusini mpaka tuweze kufanikiwa kuwakamata viongozi wa kabila la Watimba wanaomiliki upande wa kusini wa mji wa Boga. Basi tukakubaliana na designing ile, ikapitishwa na makomando wote 10. Ratiba yetu ikawa inasubiri saa 10 kamili ifike ili tuweze kuianza rasmi safari yetu, ambapo ilikuwa imebaki kama dakika 23 tu kufika saa 10 kamili, dakika ambazo tulitakiwa kuzitumia kujikoki kimavazi, silaha na nyenzo nyingine zote tutakazozitumia katika operesheni ile, ikiwemo vifaa vya mawasiliano. Basi watu wote tukajikoki, kila mtu akawa yupo tayari kimapambano, nyenzo zote zikiwa ziko sawa, tayari kuianza safari ya kuelekea mji wa Boga. Komando Kizibo akaangalia saa yake akasema zimebaki dakika 2 kutimu saa 10 kamili za usiku. Komando Kizibo akashusha maski yake nyeusi kuufunika uso wake. Mimi nikaweka sawa mzula wangu wakati nasubiri zile dakika 2 zitimie. Ule tulioujadili na kuupanga kwa muda wa masaa 2 ulikuwa ni mpango mkakati wa mbinu za utekelezaji wa Operation Blue. Lakini mimi kichwani mwangu nilikuwa na mpango wangu wa utekelezaji wa Operation Aziza, ambayo ndio kitu kilichokuwa kichwani mwangu kwa wakati wote ule. Sikuwa nawaza chochote zaidi ya maisha ya mama yangu mzazi Bi Aziza, ambaye kwa wakati ule nilikuwa sijui kama yupo hai au amekufa. Kitu pekee nilichokuwa najua kuhusu mama yangu ni kuwa yupo kwenye mji wa Boga, tena upande wa kaskazini, upande ambao ndio tunaoingilia wakati tukiingia mji wa Boga, upande kwenye kimji kidogo kinachoitwa Usili, kimji maarufu sana kwa uchimbaji wa madini ya rubi, mji ambao mama yangu mkubwa, dada wa mama yangu, alikuwa ameolewa. Mume wa mama yangu mkubwa yeye ni Mtimba aliyekuwa akiishi na kufanya shughuli zake katika mji wa Usili, mji ambao kiasili ni mji wa Wandiba, ambao kwa wakati ule wa machafuko ulikuwa umechukuliwa na upo chini ya Wandiba. Mpango wangu mkakati wa kuhakikisha natekeleza Operation Aziza ulikuwa ni kuhakikisha nafika maeneo yote ya kambi za Wandiba kwenda kumsaka mama yangu ili kujua kama atakuwa ameshikiliwa huko kama mateka au ameuawa. Lakini mpango wangu mwingine ulikuwa ni kuhakikisha nafika Usili ili niende kuanzia pale kwenye mji ambao mama yangu alikuwapo, ili iwe ni rahisi kujua mwelekeo aliyoelekea baba yangu mkubwa na mkewe ambaye alikuwa yupo na mama yangu baada ya machafuko kuanza. Nikijua mwelekeo waliouchukua, itaniwia rahisi kujua alipo mama yangu.
Basi ilipofika saa 10 kamili, safari yetu ikaanza kwa kuvuka ule mto kwa kuogelea. Makomando wote 10 tukafanikiwa kuvuka ule mto, mto ambao una mamba na viboko wengi, na ulikuwa ni mto uliofunga sana, sababu ulikuwa una miti mikubwa pembezoni, miti ambayo matawi yake ni makubwa sana na majani yake yalikuwa yanakutania juu na kutengeneza paa la matawi ya miti, paa ambalo lilikuwa linafunika juu ya mto ule na kuleta kiza kikubwa sana, hasa nyakati za usiku, kwa kuwa mwanga wa mbalamwezi ulikuwa hauwezi kabisa kupenya katika matawi yenye majani mengi ya ile miti yaliyokuwa yamefunga juu ya ule mto. Basi tulipovuka ule mto salama, tukawa tunatembea huku silaha zetu zikiwa standby. Baada tu ya kuvuka ule mto, tukaanza kuapply mtindo wa double lizard. Tukagawanyika kwenye makundi mawili ya makomando watano watano. Kundi la kwanza likapita njia ya kulia magharibi, na kundi la pili likapita njia ya kushoto magharibi, ambapo kwa mujibu wa ruti ile kituo chetu cha kwanza kukutana kilitakiwa kuwa kwenye mwanzo wa mlima ambao ulikuwa ni mlima wenye miti mikubwa iliyofunga. Ilikuwa ni miti iliyofunga majani makubwa sana kwenye matawi yake, mlima ambao kuufikia ni umbali wa kama lisaa moja la kutembea kwa mguu kutokea pale kwenye mto tulipoanzia matembezi yetu baada ya kuuvuka. Mimi nikawa nimeenda kwenye kundi litakalopita kushoto magharibi, kundi ambalo lililazimika kutafutiwa kiongozi wa muda, kwa kuwa kiongozi wetu Komando Kizibo alikuwa amebaki kwenye kundi litakalopita kulia magharibi. Basi kiongozi wa muda wa kule kwetu akawa ni Komando Anditi Limbu. Basi tukawa tunatembea upande wa kushoto magharibi chini ya uongozi wa komando huyo, Komando Limbu. Tukatembea, kiza kikiwa ni kikubwa sana. Nikaangalia saa yangu, ilikuwa ikinionyesha kuwa ni saa 10:12. Nikajiambia kuna chelewa kupambazuka sana. Saa hizi ni saa 10:12 na bado hakuna ishara yoyote ile ya mapambazuko. Unaweza ukasema ni saa 8 usiku. Basi tukawa tunatembea huku kila mmoja bunduki yake ipo standby. Tukatembea kwa muda wa kama dakika 20 hivi. Ghafla tukasikia kama sauti za kitu kikitembea. Sote tukasimama. Kiongozi wetu Komando Limbu akatoa ishara ya kuwa tujigawe kwa mzunguko ili tukiweke kati hicho kitu ambacho tulisikia sauti yake, lakini bado tulikuwa hatujajua ni kitu gani. Basi kila mmoja wetu huku silaha yake ikiwa standby kushambulia, akawa anapiga hatua kuchukua usawa wake ili kuzunguka usawa ule ambao tulisikia sauti ikitokea. Tukapiga hatua mpaka tukafanikiwa kuizunguka ile sehemu, kila mmoja wetu akiwa yupo makini sana. Komando Limbu akatoa ishara kuwa kikijitokeza chochote kile ambacho ni hatari kwetu, basi tukishambulie. Tukawa tupo standby, huku kila mtu macho yake yakiwa yametoka kujaribu kuangaza kwenye miti na vichaka vidogo vidogo vyenye majani kuzunguka eneo lile. Ghafla tukasikia tena ile sauti, lakini wakati huu haikuwa sauti tupu, ilikuwa ni sauti na kivuli cha kitu kama mtu au mnyama. Haikuwa rahisi kuweza kuthibitisha Kwanza kwa sababu ya kasi ambayo kile kitu kilipita, lakini pili kwa kiza kilichokuwa kimetanda kwenye lile eneo. Mara radio call ya Limbu ikasikika ikikoroma. Limbu akaiweka sawa, kisha akaisogeza mdomoni mwake, akasema ndio. Ikasikika sauti ya Kizibo akiuliza kweupe. Limbu akamjibu uzurungi, ikiwa ni maana ya kuwa hapaeleweki. Sisi sote tukawa tupo standby, huku tukiangalia na tukisikiliza kwa umakini mkubwa sana. Kizibo akasema aluta, akimaanisha tupambane. Basi ghafla kile kitu kikapita. Kilipopita tu nikasikia mlio wa risasi, kisha nikasikia kishindo cha kuanguka kwa kile kitu. Basi taratibu Limbu akatoa ishara ya kutuashiria tutembee kuelekea kilipoanguka kile kitu. Sote tukatembea kuelekea kule. Kufika tukaona alikuwa ni sokwe. Limbu akasema nice shot. Ni nani huyo? Komando Liso akasema Liso, ukiwa ndio utaratibu wa kujitaja kiongozi anapouliza. Basi Limbu akatoa ishara akituashiria tuondoke. Akasema muda umeenda, wenzetu watafika kituo cha kwanza kabla yetu, twendeni ili tusiwalazimishe kutusubiri tukawapotezea muda. Basi tukauruka ule mwili wa yule sokwe, tukaendelea na safari. Tukatembea umbali wa kama dakika 10 tu, kisha tukasikia hatua za miguu ya watu wakitembea. Sote tukasimama. Mwanzo zilikuwa ni hatua tu, halafu tukaanza kusikia sauti za watu wakizungumza huku wakitembea. Komando Limbu akatoa ishara kutuashiria kuwa taratibu sote tulale chini. Basi sote tukalala chini. Kukaza macho tukaona askari wenye silaha za moto wakiwa wamebeba madumu ya maji kwa mtindo wa fimbo mabegani huku wakitembea. Wale askari walikuwa wamevaa sare mchanganyiko za jeshi, ambazo kijeshi ile ni ishara ya kuwa vile sio vikosi maalumu vya kijeshi, ni vikosi vya kiasi ambavyo vinajiunda kwa malengo maalumu ya kimapigano. Kwa muonekano, askari wale walikuwa ni miongoni mwa maaskari wa moja kati ya vikundi vya kikabila vinavyopigana katika mji wa Boga, lakini haikuwa rahisi kuwatambua kuwa ni wa kabila gani, Wandiba au Watimba. Basi wale askari wakatembea, wakapiga hatua, wakatupita. Walipotupita, kukaza macho mbele, tukaona mwanga wa moto ukiwa mbele kiasi cha kama hatua 25 30 hivi. Komando Limbu akatoa ishara kuwa tutembee kwa kucrawl. Basi tukacrawl kwa umbali wa kama mita 18 hivi. Tukawa tunaona kundi la wanajeshi wakiwa wameweka kambi, wakiwa na mateka wanawake na wanaume. Ile kambi ilikuwa inaonekana wazi kuwa ilikuwa ni kambi ya muda. Mimi nikawa nakaza macho kwa shauku kuangalia lile kundi la mateka, nikijiambia mama yangu anaweza akawa mule katika lile kundi. Nikakaza macho, lakini kutokana na kiza na jinsi miti ya ule msitu ilivyofunga, haikuwa rahisi kwangu kuona vizuri wale mateka. Nikajiambia ngoja nizunguke kwa chini, niwasogelee, nikawaangalie wale mateka vizuri. Mama yangu Bi Aziza anaweza akawepo mule kwenye lile kundi la wale mateka. Basi nikaliacha kundi langu bila taarifa wala idhini ya kiongozi wa kundi. Nikakro taratibu kulizunguka lile kundi la wale wanajeshi ili nikaangalie vizuri wale mateka. Nikazunguka mpaka nikawa nimefika eneo zuri kabisa la kuangalia. Nikatulia, nikatoa darubini yangu ili niweze kuwaangalia wale mateka, kuona kama mama yangu yupo kwenye lile kundi la mateka. Basi kabla sijaipandisha machoni ile darubini, nikasikia kitu cha chuma cha baridi kikiwa kimewekwa upande wa nyuma ya shingo yangu. Halafu nikasikia sauti ikiongea lugha nisiyoijua. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.